Tunasema juu ya heshima. Dada, wakati unafanya ndoa, pale kumwanzo njo utaanza kupatia bwanako nafasi yake. Anza kupatia bwanako nafasi yake mnyumba, na wewe ukamate nafasi yako mnyumba sawa mama. Pale kumwanzo njo kila kitu taanza. Kama uko mkosa adabu, hautajenga mnyumba. Kama uko impoli, hautajenga mnyumba. Kama ulizoea kwenyu kupana maordre, ulikuwa na commande ba petit frère yako, wenje ulikuwa responsable, uko aîné. Wakati unaolewa utajiambia hivi, huyu bwana nakia kuolewa naye haiko petit frère, huyu haiko grand frère kama ulikuwa nakosea ba grand frère yako adabu, huyu haiko belle sœur kama ulikuwa nakosea ba belle sœur yako adabu. Huyu ni bwana yako, ni chef, ni mume wako. Jifunze kuconsidérer bwana yako, jifunze kuheshimia bwana yako. Banamuke mingi banajidanganyaka, niko kiana sana, huyu bwana ananipenda sana, vile huyu bwana ananipenda sana, acha nianze kucheza na yeye, acha nianze kumdharau, acha nimuoneshe bukosa adabu, acha nifanye hivi na hivi na hivi. Hata uwe mrembo namna gani, wakati mume wako yuko naona ile tabia, ule mume hata kupenda. Hata siku zipite, siku moja ule mume ataenda na kukuacha. Njo utakia kuta sasa wewe ulikuwa unafanyia bwana kiburi ya ajabu. Bwana anakia toka na kuacha naenda, anakienda kwa mtu mwenye akufikia hata mtu mwenye aulingani hata na yeye, njo bwana anakia enda naye sababu ya kukosa adabu yako. Bwana anapenda ule mwanamke kule sababu anamsamini, anamuheshimu. Ijapokuwa ule mwanamke afike kungazi zako, lakini wewe na kiburi yako unabakia na kiburi yako. Tuache kiburi. Jifunze kuvaloriser bwana yako mbele ya bandugu yako. Patia bwanako samani mbele ya familia yako, mbele ya barafiki yako, mbele ya yani kweli muheshimilishe mume wako mahali kote utapita, umuheshimilishe. Hapana kuacha barafiki yako baingie mcouple yako bacheze na bwana yako, barafiki yako baende banazarau bwana yako, kumwambia venye banataka, kufanya gisi banataka. Hapana kuruhusu ile mambo. Hapana kuruhusu familiarité ikuwe ya mingi kati ya barafiki yako na mume wako. Haiko vizuri, haiko vizuri. Wakati unaolewa, patia mume wako nafasi yake, mupatie nafasi ya kwanza maisha yako. Après Mungu ni bwana yako, après Mungu ni bwana yako, hapana bazazi yako. Après Mungu ni bwana yako, mupatie nafasi yake kama mume wako. Bunyumba mingi ziko zinaisha, bamuhya mingi biko na jilamenter, oh bwanangu iko atoka na barafiki yangu, oh bwanangu alitembea na barafiki yangu. Weye njo ulianza ile mwanzo depuis mwanzo. Sa unaolewa unaacha barafiki yako bakaribie bwana yako sana, haiko bien. Tia limite, tia mpaka. Hapana kuwa naenda pia kubeba intimité yako nje kwa barafiki yako. Kila kitu bwanako alikufanyia unaenda ambia barafiki yako. Kila kitu lipitikana mcouple yako unaenda ambia barafiki yako. Cha kushangaza, hata mambo ya kukitanda unaenda kuiambia barafiki yako. Dada, huko unatafuta nini? Intimité yako, kitu ulipashwa kuweka mystère yako, unaenda kuiambia barafiki. Kisha kesho utasema oh, iko tu alinikula bwana, oh, nilimubana na bwana wangu, oh. Unakuta we dada uliolewa uko na barafiki kwa kweli, ndio hatukwambii uache barafiki yako, hapana, lakini bapatie nafasi yabo na upatie mume wako nafasi yake. Unakuta barafiki yako bote bwanako iko na numéro zabo, nabo biko na manuméro za bwanako, na haukupatiaka bwanako numéro ya barafiki yako, eh? Na haukupatiaka barafiki yako numéro ya bwanako, mais biko na numéro zabo. Kisha utasema oui c'est normal, ni barafiki yangu. Hapana, kesho bale batu bataanza kusupana kule nje, batakukozele maproblème ya mingi mundoa, mu vie yako ya couple. Jiangalie dada, jiangalie mama, barafiki yako wapatie nafasi yabo, tia limite. Ingine kitu ba mama tuko tuna créer na kulamusha jalousie yenye iko naturelle mubarafiki yetu. Kama uko heureuse mu foyer yako, kama uko épanoui mundoa yako, kama bwanako anakukamata bien, haina maana wende natangaza kubarafiki, haina maana wende natangaza kule nje. Mwenye uko unaambia mwenzako bunyumba ishamshinda, mwenye uko unaambia kule nje mwenzako anateseka.
Mais uko namuleteaka byote byako vya mzuri, uko namleteaka, uko nalamusha jalousie naturelle muyeye. Ule atakuloga kesho, ule njo atakuloga. Kama kukuloga njo matakukula bwana, juu mlomo yako haukupenda kuipunguza, siri zako haukupenda kuzilinda. Hauko mconcurrence na mtu dada, ukiolewa bonheur yako mule mndoa yako weka hayo wewe na bwana yako mule, weka ile bonheur yako ni yenyu nyie bawili. Patia mume wako nafasi, hapana kupatia marafiki nafasi ya mume wako. Bengine unakuta sio naolewa, nyumba inakuwa na yala barafiki, on dirait kwako ni fête njo inafanyikaka yako kila siku. Bwana anaenda mkazi, anarudia uko kuseri depuis asubuhi, we na barafiki yako fuyo mnyumba. Wakati bwana anakuya, utasema basi niache barafiki yangu nibatie pembeni, nipatie mume wangu nafasi yake. Hapana, unabakia oh, ce sont mes amis, ce sont mes amis. Unabakia na barafiki yako, ule bwana utampoteza. Ila haiko tabia mzuri badada, ila haiko tabia mzuri bamuhi ya mndoa. Hapana, hapana, haiko tabia ya bien. Ingine kitu dada, uko naolewa, jifunze kucontrôler émotion zako. Bengine badada huku nje maake biko ba amoureuse mpaka mwisho. Dada anapenda sana, wakati anaona na bwana saa yote anapenda kuekole ku bwana. Bwana akienda huku baende naye, bwana arudie biko naye, bapande bashuke, iko na bwana, aachie bwana pumuzi. Haiko bien, haiko bien. Bengine bamuhia biko bien, sa bwana iko kunyumba, iko nashinda kunyumba, iko na amani, iko bien. Bwana akipima tu kutoka kidogo, anaenda mkazi, unaanza mapanique, saa yote kumuita, saa yote kuandika message. Kama bwana anarudiaka 18h, kisha inakuwa 18h 10 minutes, déjà unaanza ita, "Allô, allô, uko wapi? Allô, uko wapi?" Bwana anakwambia niko mu embouteillage, mimi nakuya, unakata. Après 5 minutes, uko wapi? Mpaka unaanza ita bwana, unauzi hata kudécrocher tena, anakata téléphone. Unaita, unaanza kumwambia uko na babibi yako, uko na bambaraga yako, sawa, tutaona, tutajua. Wakati uko unafanya ile mambo dada, bwana hata kupenda, bwana hatakuwa accro ama kuattaché, hatakuwa attaché na weye. Tabia zako zitamsukuma na kumzogeza nyuma. Haiko tabia za bien mundoa. Achia bwanako espace apumue. Kama mume wako anatoka anaenda kazini, kwa kweli ndio mchana mzima utasema utamsemesha, mwanzikie ataka texto kadogo. Akirudia mwambie mume wangu kazi imeisha, okay. Acha bwana afike kunyumba polepole. Kama kuna kitu ilimubana kule nje atakuelezea. Lakini wakati wewe unaanza mapanique, akishafika mnyumba, na ulikuwa wapi? Miangu mie siweze tena hii ndoa, wotoshalia roho ishavimba. Dada, hautajenga bunyumba. Jifunze kucontrôler émotion yako. Hapana kuonesha bwana kama yeye njo centre wa univers yako. Hapana kuonesha bwana kama bila yeye hautaishi. Hapana kumuonesha kama bila yeye maisha haiko inaisha. Hapana. Juu mwanaume atanza jouer na sentiments zako akikuona uko wa vile. Wakati kila mara uko unajilamenter, kuliko aache, atapandisha njoo vile venye unafanya. Ka alikuwa anaifanya limoya, anamultiplier par deux. Jue mama ukuya contrôler émotion zako. Mama wa hekima, mwanamke wa akili, mwenye atajenga nyumba nafaka hivi. Hata roho iko na kuluma, bwanako anaenda uye kwenye iko hivi yenye iko amo. Unajifungaka, unajikunja, unabakia tu na una garder sang froid. Wakati anakuya, hapana kumuonesha kama una upanique panique. Wakati ataona haupanique, anaona uko tu bien, atakuya anakuelezea, anakwambia mke wangu, nilipata ile, nilikuwa huku. Na ule bwana atakupenda, ataona hauna boga ya kumpoteza. Ukionesha bwana sana kama uko una boga ya kumpoteza, mimi nakupenda sana, sitaki banikule bwana, sitaki nini, ule bwana ataanza leta foutaise, hata kuwa tena attaché kwako, routine itaingia. Tujifunze kucontrôler émotion zetu. Najua ni nguvu, haiko facile, sababu moyo unapenda kweli, lakini tujikaze, sababu kila mara mambo ambayo itatusaidia kujenga nyumba haikuwake facile kuappliquer. Ujikaze mama yangu, nijikaze, tujikaze shie bote, tujenge bunyumba zetu. Objectif ni kujenga bunyumba, tufikishane na bapapa mpaka kubuze, njo objectif yetu wakati tunafaa ndoa. Jikaze mama yangu, jikaze dada yangu, na mimi nijikaze.